Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Haleluya. Amen, amen, amen. Sio mimi nimemfanya alivyo, ni Mungu aliyemfanya alivyo. Amen, amen.
Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe nawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge nawe wenye hofu wakawa mashujaa, ona wapole na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Oh, hata leo, hata leo wataka watakatifu wako, oh, nawe wauliza tena ni nani aliyeko, oh, atakaye ni mtume afundishe vijana, oh, ni tayari, ni tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana, oh, nitume, nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Oh, habari, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri, ni wahubiri wako sana waliopotea, wokovu, wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahili, astahili hapana kutamka habari, oh, lakini, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Oh, neno lako, neno lako tu nijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Neno lako, neno lako tu nijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Oh, neno lako, neno lako tu nijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Oh, neno lako, neno lako tu School imerudi tena, imerudi tena. Mungu wetu ni mwaminifu, hata tukipitia changamoto mbalimbali anaziondoa. Hata kama maradhi yakitupata hutuponya. Haleluya! Hii ni Sunday School na mtumishi Martha. Ni family day, ni siku yako, ni siku yako unapaswa kuifurahia. Leo tunajifunza heshima. Heshima ni nini? Heshima ni kitu gani? Watu wanapenda heshima, wanapenda kuvaa mavazi ya heshima, wanataka vyeo vya heshima. Watu wanataka heshima. Heshima ni nini? Heshima, wakati mnaendelea kutafakari heshima, watu wanapenda kuvaa mavazi ya heshima. Watu wanataka wawe na fedha ili waheshimiwe. Watu wanataka vyeo ili waheshimiwe. Heshima ni nini? Heshima ni nini? Heshima ni nini? Heshima ni nini? Ngoja tumtafute mtu mmoja mwenye heshima atuambie heshima ni nini. Mzee Chacha, hebu tuambie heshima ni nini? Tueleze heshima ni nini? Maana nyinyi ndio watu wenye heshima. Hebu tueleze heshima ni nini?
Nitajibu kwa vile ninavyojua mimi, ni ustaarabu ulio ndani ya moyo unaokubaliwa na kila mtu,
Ndio. Ni ustaarabu ulio
ndani yako unaokubaliwa na kila mtu. So hautaki ule ustaarabu kuondokea. Yaani heshima ni kitu kile kilichoko ndani yako kinachokubaliwa na kila mtu.
na kila mtu.
Ndio.
Shalom.
Shalom.
Heshima ni utu, mwonekano wa mtu. Katika kujithamini, kujitambua, kujielewa.
Hebu mchapieni makofi. Oho, kumbe heshima ni utu wa mtu, namna anavyojitambua, namna watu wanavyomtambua, namna watu wanavyomwelewa, namna anavyojipresenti kwa watu, namna watu wanavyomchukulia. Lakini sasa hivi nyumbani, kwa mfano, maisha ya nyumbani sasa tunaileta katika maisha ya nyumbani. Hivi wewe unamheshimu babako? Unamheshimu? Huyu kijana anakuheshimu?
Bado hajafikia sehemu za kumheshimu.
Hajafikia sehemu za kukuheshimu. Oh. Hebu tumuulize na huyu mama huyu hapa, binti yake, maana wamelingana lingana hivi, binti yake anamheshimu? Mama Priska, Mama Priska, hivi Priska anakuheshimu?
Ndiyo, ananiheshimu.
Anakuheshimu. Unamheshimu baba, umesema. Unamheshimu?
Ndio, namheshimu.
Unamheshimu vipi?
Analoniambia nasikiliza, natekeleza anachosema na maagizo anayotoa nayasikiliza, simpingi.
Hiyo ndio heshima
Na maana namheshimu kwa kile kitu anachosema.
unachosema. Hebu mrudie baba yule atuambie kwa nini huyu amheshimu.
Bado hajawa kwenye kutii kile ambacho ninachomwagiza afanye. Unaweza ukamwambia kitu ambacho ni ustaarabu kama baba kumwambia mtoto, yeye atataka mbishane kwanza ndo afanye, basi bado hajaheshimu.
Okay. Heshima ni kitu gani? Watu wanadai heshima. Baba mzazi kama yule anadai heshima nyumbani kwake. Anaweza akadai heshima kwa mke wake, anaweza kumwambia mke wangu hauniheshimu, unanijibujibu au hujanifanyia hivi, hauniheshimu. Anadai heshima kwa mke, anadai heshima kwa mtoto, na si tu aishii kudai heshima kwa mtoto, hata katika jamii, si ndio? Na katika jamii tunataka uheshimiwe. Ukitoka nje uheshimiwe, baba fulani yule amepita, amekwenda kwenye kazi zako, uheshimiwe. Watu wanadai heshima. Heshima ni nini? Hivi tunaielewa heshima? Heshima na utii ni sawa? Heshima na kutotii maagizo ni sawa? Heshima ni kitu gani? Ni kitu gani hichi ambacho mnachokitafuta? Ni kitu gani ambacho watu wanakitafuta? Kila mmoja anahitaji heshima. Kila mmoja anahitaji heshima. Heshima ilienda wapi? Mimi naweza nikawaambia heshima duniani haipo. Japo mnao waheshimiwa, lakini heshima duniani haipo. Kwa sababu heshima ni utu ndani ya mtu. Mtu mwenye utu ni maadili mema. Heshima. Heshima ni utulivu ndani ya mtu. Watu waanze kuona kwamba wewe una utu. Nyumbani kwako watoto waanze kuona baba yetu ana utu, mama yetu ana utu, baba yetu ana maadili anayotufundisha sisi na yeye anayaishi. Baba yetu ni mtulivu, ametulia, anatoa maelekezo, anatufundisha, anatuelekeza kwa utaratibu maalum. Heshima. Usipokuwa na utu, usipokuwa na maadili, usipokuwa na utulivu, heshima haipo.
Hata wale unaotaka wakuheshimu hawawezi kukuheshimu, kwa sababu inawezekana wewe, kwa mfano kama Mr. Chacha alivyozungumza kwamba kijana mheshimu, kijana mheshimu, lakini kijana anasema anamheshimu baba. Kuna mawili katika familia leo, wazazi wanaweza wakafikiri watoto wanawaheshimu, kumbe watoto wanawaogopa. Wanakuwa na nidhamu ya nini? Ya uoga. Huyu anaweza akasema anakuheshimu, lakini anafanya kwa uoga. Lakini kama baba akiwa ni mwenye utu na maadili yake, yale maadili aliyonayo anayahamishia kwa watoto, anawafundisha kwa utulivu, kwa kuwaelekeza, hao watoto watakuwa na heshima kwa yule baba, kwa sababu huyu baba ni mwenye heshima, na heshima si ya mwanadamu. Heshima haitoki kwa mwanadamu, heshima ni Mungu. Ndio maana nimesema kwamba duniani watu wanatafuta heshima, lakini haipo. Kwa ndio maana maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye kuheshimiwa, ni mwenye utukufu, ni mwenye hekima. Mungu ni vyote katika vyote. Ni Mungu anayestahili sifa hizo. Lakini sisi wanadamu tunapenda kujiweka sehemu ambayo hatustahili. Ili uheshimiwe lazima kwanza ujiheshimu. Usipojiheshimu hakuna kukuheshimu. Hata mtoto wako hawezi kukuheshimu nyumbani. Kumbe heshima sio kuvaa suti na kuwa na sauti kubwa ya kukoroma. Heshima sio kuwa na fedha, unataka fedha zako ndio zikuheshimishe au nafasi ulionayo iweze kukuheshimisha. Heshima ni utu, heshima ni maadili, heshima ni utulivu. Zikiwa ndani ya Mungu ni utukufu ulio juu, ni uweza, ni nguvu, ni hekima, ni mamlaka. Heshima ni ibada. Heshima ni ibada ndani ya mtu. Ni nani mwenye heshima? Nani mwenye heshima? Kama heshima ni ibada, inatakiwa ile ibada ya heshima ikae ndani yako. Ina maana Mungu akae ndani yako, matendo yako yadhihirike, ndio atakayokuheshimisha. Hautoheshimika kwa sababu umevaa suti. Unaweza ukavaa suti nzuri, lakini ukapita huko nje, yaani huyu baba ana tabia mbaya, huyu baba mtata, mkorofi, huyo baba mzinzi, huyo baba yani utapeli. Umevaa suti ya heshima, una gari la kifahari, una cheo kikubwa hata katika nchi, lakini huna maadili. Lakini mtu anaweza kawa wa chini kabisa, lakini watu wakaanza kusema, yani huyu mtu anajiheshimu, huyu mtu ana maadili, huyu mtu ametulia, huyu mtu ana utu kwa wengine. Heshima ni kuwatanguliza wengine. Heshima ni kukubali kufanya kwa ajili ya wengine, ni kukubali kutumika kwa ajili ya wengine. Heshima, hiyo ndio heshima. Tulipopungukiwa utukufu wa Mungu ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya wivu, ni kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kujiinua kwa shetani. Akamwonea Hawa wivu, akawaonea wivu kwa sababu waliheshimiwa, wakapewa mahali pazuri, walikuwa na heshima ya kukutana na Mungu kila jioni, wanakutana na Mungu, wanazungumza na Mungu. Shetani akaona wivu, akamuingizia Hawa nini? Tamaa ambayo hakuwa nayo, akamuingizia matamanio ambayo matamanio yapo ndani yetu. Kila mmoja anatamani kuheshimiwa. Tumejaa matamanio, kila mmoja na matamanio, kila mmoja na matamanio, kila mmoja kuna namna anavyojipendelea. Je, kusudi la Mungu ni wewe kujipendelea? Wazazi wetu wanataka watoto wawaheshimu. Je, nyinyi mnawaheshimu watoto wenu? Heshima yenu iko wapi mbele ya watoto zenu? Heshima yenu iko wapi katika malezi ya familia? Kwa sababu heshima baada ya kupotea ndiyo dhambi ambayo ipo katika dunia. Hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya wivu, chuki, tamaa. Ni dhambi ambazo zinafikisha watu kufanya mambo ya ajabu sana, hata katika malezi, katika familia. Kama wazazi wasipoliangalia hili katika malezi, ni mambo ya ajabu yanatendeka. Lazima watoto waanze kufundishwa. Sasa kama wewe mzazi mwenyewe haujiheshimu, utawezaje kuwafanya watoto na wao heshima hii ikae ndani yao au waweze kukuheshimu? Ninaweza nikatoa mfano kidogo. Wale watoto wachache, hebu naomba njoo. Mema, Catherine na Hope, njoo haraka. Waleta baraka. Nitoe mfano. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Tunawaona watoto hawa ni wadogo. Ndio maana nimesema wote tumetenda dhambi tukapungukiwa na nini? Na heshima. Leo nazungumzia heshima. Tumepungukiwa na heshima. Wote tumetenda dhambi tukapungukiwa na heshima. Na nimezungumza kwamba wivu, chuki na tamaa.
Zinatupelekea katika uovu mkubwa sana. Ni lazima tunapowalea watoto wetu, mzazi aliyejiheshimu lazima kwanza awajue watoto wake alionao. Hawa watoto wadogo unapowaona, kila mmoja anadai heshima. Wewe mzazi una ufahamu gani juu ya watoto wako katika Mungu? Mzazi aliyejiheshimu atawajua watoto wake na ataanza kuwafundisha kulingana na nini? Kulingana na kusudi lililopo ndani yao. Kwa sababu ukiwalea tu katika dunia, ndio maana nimesema wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na nini? Tumepungukiwa na heshima. Hawataheshimiana, na wasipoheshimiana wanaweza kuuana. Ndio maana nimesema uovu mkubwa kama uliotokea kwa nani? Kwa Kaini. Kaini akamuua mdogo wake kwa ajili ya nini? Wivu. Lakini kama wazazi wangewafundisha, sidhani kama ilitokea, lakini mengine yalitokea ili tuweze kujifunza. Kama leo na sisi tuweze kujifunza. Uovu ukatokea, lakini kama wangekuwa wamefundishwa, sidhani kama yule angeweza kumzuru mwenzie, naye angeambiwa naye ni nani. Kama watoto hawa, unamwona mtoto huyu hapa, Neema, ndio first born. Huyu binti hana makuu na moyo wake hauna makuu. Huyu binti na maisha yake anayarahisisha, hana makuu na maisha yake anafanya nini? Anayarahisisha. Kwa hiyo mtoto kama huyu anayerahisisha maisha, wanatakiwa wazazi wamwangalie, wamsaidie kwa karibu, ili kwa sababu shule inaweza ikamshinda, anaweza akapata ujauzito mapema sana, akawa ameharibikiwa maisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kurahisisha. Huyu hapa harahisishi, ni mtu ambaye anajua kabisa mimi nataka kuwa daktari na focus yangu iko hapa. Huyu hapa, japo huyu hapa bado anakuwa, japo nyota yake ni ya kubadilisha, mabadiliko, ni wa kuleta mabadiliko. Ameleta mabadiliko hata katika familia. Na katika watoto, mzazi anampendelea. Kuna mtoto ambaye anampendelea kama baba, huyu ni kipenzi sana cha baba, japo huyu ndio amependwa sana, alikuwa anabebwa na baba, lakini kipenzi kikubwa kiko hapa, ndicho cha baba. Baba anapendelea sana hapa. Sasa watoto huwa wanasoma tokea wakiwa na umri kama huu. Usipoanza kuwafundisha ukakaa nao ukawaelezea, wakaanza kupendana, wakaanza kuhurumiana, wakaanza kuchukuliana na kusaidiana wakiwa na umri mdogo kama huu, umeharibu. Kwa sababu huyu yeye hajali, hata alivyozaliwa huyu hakudhoofika, lakini huyu alivyozaliwa huyu alidhoofika sana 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 sana, lakini huyu yeye yuko tu free, anarahisisha maisha. Lazima uwajue watoto wako wanakuwa hii, wanakuwa nayo. Usifikiri ni utoto tu, hapana. Anza kuitengeneza kuanzia sasa. Anza kuwafundisha maadili mema, anza kuwafundisha namna ya kupendana, namna ya kuhurumiana, namna ya kusaidiana na kuhurumiana na kujuana, kila mmoja na nafasi yake. Nafasi ya huyu huyu hawezi kuchukua, na nafasi ya huyu huyu hawezi kukuchukua. Yeye kama ana maelimu ana maelimu, huyu ana mauchumi ana mauchumi, na yule kama ni naye ana njia yake ambayo amekuja. Kila mtoto amekuja kwa njia yake. Ndivyo wanadamu wote duniani tulivyo. Huu ni mfano. Ndivyo wanadamu tulivyo. Hata hapa ndani tulipokusanyika, kila mmoja amezaliwa na nyota yake na kusudi yake. Lakini katika familia tunapozaliwa kuna vita kubwa, kuna vita kubwa. Usiposimamia kila mmoja kumpushi huyu asome ili asiharibikiwe, kwa sababu akiharibikiwa huyu anaweza akawa mzigo kwa hawa watamsaidia, lakini masimango lazima yatakuwepo. Huyu ni mtu wa kujisikia na elimu yake, anaweza akakusaidia, lakini bado akafanyaje? Akawa akakunyanyasa. Kwa hiyo ni vema mzazi uhakikishe huyu naye unampushi asije akawa mzigo, kwa sababu ukimpushi na akiwa katika Mungu ataolewa na mwanaume ambaye ana uwezo wa kumsaidia, kwa sababu ninamuelewa sana huyu. Awe na Mungu, awe na heshima, mtafutie heshima, awe na heshima. Na huyu kwa elimu yake naye awe na heshima ya Mungu. Nimemaliza kutoa mfano, nendeni sasa watoto wazuri, mjipigie makofi. Shetani aliona wivu, akaona kwamba sasa mimi ndiye ambaye nilikuwa na cheo kikubwa huko mbinguni, sasa inakuwaje huyu mwanadamu amepambwa na amepewa mamlaka namna hii hapa duniani? Lazima nimuingizie nini? Nimuingizie hii tamaa, nimuingizie tamaa. Akapandikiza tamaa, tamaa hiyo ikazaa chuki, chuki, mawivu ndani, ambayo ndio tukaja tukaona wapi? Kwa Kaini yakadhalika. Bado yaliendelea. Watu ambao wana heshima, kwa sababu katika familia nimesema kila mmoja anazaliwa na kusudi lake. Mnaweza mkazaliwa katika familia ambayo sio ya wacha Mungu, lakini bado katika kizazi chenu kuna mmoja ambaye amezaliwa na heshima. Yule mtu aliyezaliwa na heshima lazima atapata vita kubwa sana. Tumeona vita Wapi? Katika familia ya Yakobo. Yakobo alikuwa na wanawe, lakini kulikuwa na mwanaye Yusufu ambaye baba alikuwa anampenda. Ina maana yule alikuwa na utu, alikuwa na utulivu, alikuwa na maadili. Hata baba akimtuma, maana kuna mtoto mwingine anakuwa ni mrahisi, unapomtuma anafanya vile ambavyo mzazi anavyotaka. Na kwa sababu alikuwa na ndoto yake na akaihadisia ndugu zake wakaijua, wakapatwa na wivu, wakapatwa na wivu. Lakini kumbe wangefundishwa na wao, kila mmoja akapewa sehemu yake, akaweza kujitambua kwamba yeye ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Sidhani kama vurugu ile ingetokea. Lakini kwa sababu kila mmoja anadai heshima ile, ni ngumu. Kila mmoja anataka yeye ndo asemwe, yeye ndo aambiwe ana akili, yeye ndo aambiwe ana uwezo katika familia. Hakuna mtu anayetaka kuwa chini, hakuna mtu anayetaka kuwa chini. Kila mmoja anataka heshima iwe kwake. Heshima ni kitu gani tunayoidai? Tuna haki ya kuidai hii heshima? Kwa nini inadaiwa sana heshima? Kwa nini kila mmoja anataka heshima? Familia nyingi zina migogoro mizito sana. Kwa nini? Heshima inatafutwa, na heshima ya mtu ikipotea, inapopotea heshima ya mtu, hakuna mtu anayeweza kuirudisha. Pasipo Mungu kukurejeshea heshima, mwanadamu hawezi, kwa sababu heshima ni ya kwake mwenyewe. Lazima uwe na Mungu. Ina maana heshima ni ucha Mungu ndani ya mtu. Ndio maana nimesema heshima ni ibada. Tunatakiwa tuwe wenye ibada, tuwafanye watoto wetu nao wawe wenye ibada. Na watoto wetu watakuwaje wenye ibada kama wazazi wenyewe hawajawa wenye ibada? Hapo ndio pagumu, kwa sababu baba atataka yeye ndo awe mwenye sauti, atataka vitu viende vizuri anavyotaka, hataki vitu ambavyo vimekosewa. Lakini katika maisha kumbe hakuna mtu ambaye yuko sahihi, kwa sababu wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na nini? Tumepungukiwa na utukufu. Kumbe tunapoishi hata katika ndoa ni lazima watu wasaidiane, wasaidiane, kwa sababu katika ndoa heshima sio ya mtu mmoja, heshima inatengenezwa na wawili. Ili mzae matunda mema, lazima nyinyi wawili muwe na heshima, muheshimiane, muwe na heshima. Huwezi tu kaanza kumwambia mwenzako wewe hujiheshimu au niheshimu, au jiheshimu au niheshimu. Unatakiwa ufanyeje Chacha kama mke wako labda ajiheshimu?
Sababu ni mke wangu, itabidi nitengeneze kitu connection kati yangu mimi na yeye ili apate kuniheshimu, kwa sababu kuna kitu atakuwa amekiona kwangu, kwa nini hawezi kuniheshimu? Na wakati tunakutana aliniheshimu, sasa kwa nini aniheshimu? Basi kuna kitu kitakuwa kuna tatizo ambalo linamfanya naye akawa na hasira, ikamfanya asiniheshimu. Basi nitatengeneza kitu ambacho ni connection, ambayo kitu ambacho kama mimi nirudi chini niangalie lile ambalo ni tatizo ambalo nakuja nalo, ili tuweke mambo sawa, ili mambo yaende vizuri.
Sio kwamba mwanamke anatakiwa awe ajiheshimu, yaani awe perfect, awe sahihi.
Sasa itakuwaje sahihi bila wewe kumwelekeza?
Kumbe jukumu la kumwelekeza ni la nani?
La kwangu mimi
La baba. Kwa sababu yeye ndio kichwa.
ndio, na ndani ya nyumba wewe si baba, si ndio nataka
Si ndio mwenye sauti ya kuheshimiwa? Kwa hiyo inatakiwa ile heshima afanyeje, aihamishe?
nitoe kwangu iende kwangu, irudi tena kwangu,
Alafu heshima yako ukiitoa ukaipeleka kwa mke, itasambaa kwa watoto, alafu sifa zinakurudia nani?
kwa watoto zinarudi kwangu.
Zinakurudia wewe. Unafanya hivyo?
Naanza kufanya hiki.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema mbona kwamba yaani tukienda pale mahali labda wanakuataka au hapana. Sunday school maana yake tuko shuleni, na shule hii ni shule tunaitafuta heshima kwa Mungu. Yaani lazima tuwe na marekebisho. Ndio maana hili hema la kukutana na nani? La kukutana na Mungu. Ukikutana na Mungu, Mungu anakuacha hivi hivi?
Hapa
Hivyo waliokutana na Mungu wameachwa hivi hivi?
hapa
Wanakuja tu kuimba na kusoma Biblia, maandiko, wanaondoka.
hapa.
Ukikutana na Mungu unakutana na moto. Na ule moto ukipambana na matakataka yaliyoko ndani yako inakuwaje? Inakuwaje?
Kwa kifupi, hata nilivyokuja na nilivyo tofauti. Nilikuwa mkorofi na majibu naweza kujibu ninavyotaka mimi, sio.
Lakini sasa hivi umekuwa vizuri. Si ndio Mama Hope? Shule ya Jumapili si kila siku nyumbani inaendeleaje? Maana shule mnatakiwa muitoe hapa muipeleke nyumbani, au mwe mnaacha hapa hapa?
Inabakigi hapa hapa, labda kwa leo.
Kwa leo tena? Kwa leo? Aha, basi kama ni kwa leo, kwa hiyo hii shule ina maana tumeanza kujifundisha leo.
Tumeanza muda, ila waga haifikagi nyumbani.
Hii ya leo unaisemaje?
Leo lazima ifike nyumbani.
Umeelewa namna heshima?
Ndio.
Heshima, iwe nafasi yako ikoje katika heshima?
Mimi waga najiheshimu kama Mungu najua yupo ndani yangu. Waga najiheshimu, najitambua kama mama nifanyeje, najua majukumu yangu.
Na watoto wako ile heshima inawafikiaje?
Waga nawafundisha
Ili wamjue Mungu, wamche Mungu, wahurumiane, wapendane.
wampende. Ndio nawafundisha.
Unawafundishaga. Sawa kabisa. Kwa hiyo Heshima ni lazima wewe kwanza, ukishaonyesha kwamba wewe umeibeba heshima, watu wataanza kukuheshimu, kwa sababu heshima haijifichi. Heshima haijifichi, lakini heshima ni vita. Heshima ni vita. Kumcha Mungu sio kitu rahisi. Wote tumetoka katika familia ambazo hazijamcha Mungu, hatujafundishwa hayo. Ni vita. Tuliona Yusufu ameuzwa. Yusufu ameuzwa na ndugu zake. Kwa sababu ya nini? Walimwonea wivu kulingana na nafasi alionayo. Mungu anachokitaka kwa kila mmoja, kwa kila mtu mmoja, ni wewe kuwa kwa ajili ya wengine. Yusufu alifanywa kuwa kwa ajili ya wengine, lakini ndugu zake hawakumuelewa kwamba yule mtu alikuwa hata kwa ajili yao, wakamuuza. Lakini pamoja na kumuuza, bado Yusufu aliendelea kupambania heshima yake. Wakati akiwa kwa Potifa, yule mama akataka kumlazimisha kufanya uovu. Yusufu akaendelea kung'ang'ania heshima aliyoibeba. Anajua mimi ninamcha Mungu, mimi nina ibada yangu ndani, mimi nina utu wangu ndani, nina utulivu wangu ambao nimeubeba. Sitaki kuruhusu uovu huu mkubwa namna hii uniingie ndani yangu, kwa sababu utafanyaje? Utaniondolea heshima yangu. Yusufu akafanyaje? Akampushi yule mama, akakimbia zake, akaenda jela. Nani yuko tayari kustruggle kwa ajili ya heshima? Watu wanataka vitu rahisi. Teta, wewe unakuwa wa kwanza darasani kunyosha mkono, alafu wewe unakuwa wa kwanza kufeli mtihani. Sasa hivi nitaanza kuwa nachukua marks nyumbani, napiga simu kila nyumba. Si Sunday school, si ndio jamani? Mimi si Sunday school, tuko darasani hapa. Kaanza kuwa napiga simu, ndio mtihani wangu sasa. Maana sitafundisha kitu bila mtihani. Lazima kila shule iwe na mtihani, nitakuwa napiga simu nyumbani. Nani yuko tayari kustruggle kwa ajili ya heshima? Chache. Takurudia baadaye. Yusufu akafight, akakimbia, akampush. Hakuwa tayari kupoteza nini? Utu, kupoteza ibada aliyoibeba, Kupoteza uchamungu alionao. Akamsukuma yule mwanamke asimtende Mungu uovu mkubwa namna hii. Akakubali kwenda jela, lakini baada ya Mungu akamuonyesha, akamheshimisha. Baada ya muda Mungu akafanyaje? Akamheshimisha, akadhihirika. Wewe unafikiri watu watasemaje juu ya Yusufu? Ndugu zake nao walivyomkuta katika ile nafasi watasemaje? Ndio maana tumesema kwamba ibada hiyo iwe ndani ya watoto wetu. Sasa kama sisi bado hatujaanza kuwa na ibada ya heshima ndani yetu, watoto wetu tunawajengea nini? Tunataka wawe kama kina Yusufu? Tunataka tuendeleze naye aje waje wapambane kama Yusufu alivyopambana naye. Tunayaona mengi katika maisha yanaendelea mpaka leo, yanaendelea mpaka leo, yanaendelea mpaka leo katika maisha, kwa sababu mtu mmoja anapofanya kwa ajili ya wengine, ni nani atakayejua? Wako ma vice parent ndani ya familia. Yusufu naye alikuwa vice parent. Yes. Wakafanya njaa, yeye ndo akachukua jukumu, naye akawa vice parent. Lakini mara nyingi watu kama wale, ili wamuone Mungu, kwa sababu vita vinakuwa vikali, Mungu huwaondoa karibu na familia. Kama familia hiyo haijamcha Mungu, Mungu fanyaje? Humtoa yule mtu katikati ya hiyo familia. Ndio maana ninasema tuanze kuwafundisha watoto ibada ya heshima iwe ndani yao, wamche Mungu. Wakimcha Mungu wataheshimiana, watapendana, watakuwa na utulivu, kila mmoja ataishi maisha yake. Lakini kama watoto wasipomcha Mungu, hawawezi kuishi maisha yao. Kutakuwa kuna mashindano, na baada ya mashindano kutakuwa na wivu, na baada ya wivu watatendana uovu tena mkubwa, kwa sababu Yusufu ilikuwa afe, ilikuwa afe, lakini wanasema kusudi la Mungu hakuna mwanadamu awezaye kuliua. Hata tumeona Ibrahim naye ili apate baraka za Mungu ilibidi Mungu amuondoe katikati ya familia yao, kwa sababu Ibrahim naye alikuwa ni mtu mmoja kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wengine. Wale ndio watu wenye heshima, ambaye ni yeye mmoja lakini kwa ajili ya wengine. Si watu wote kwenye familia wako namna hiyo. Tumeona watu wamekuwa pamoja, wanapendana, wanaweza wakawa wanapendana wakaonyesha kama wamependana, lakini bila Mungu hakuna upendo. Ndio maana utakuta hata katika familia watu wanaingiliana hadi katika mahusiano. Watu wa familia moja, wasichana wanajikuta wako ndani ya mwanaume mmoja kwa ajili ya nini? Wivu, wivu. Na ukishaanza kumwonea mwenzio wivu, anapendwa labda na boyfriend wake. Tena wengine wanaanza mapema tu katika boyfriend kabla hata hawajawa na ndoa. Katika urafiki tu, anamwona ndugu yake na rafiki yake anakuja nyumbani anampenda, unakuta mdogo wake naye anaingilia. Inakuwa ni nini? Ni uovu, kwa sababu ni wivu. Akishaingilia uhusiano wa ndugu yake, baada ya hapo inakuwa ni wakijumba. Kuna watoto wa kike, Eva na Ana, wakiwa wasichana kwa mfano. Sasa hivi kila mmoja na maisha yake.
Mara nyingi wadogo ndio wanakuwa na tabia hiyo. Eva akishachukua mwanaume wa dada yake Ana, baada ya hapo inakuwa nini?
Inakuwa aibu.
Inakuwa aibu. Na baada ya aibu
Naona ni kukosa pia maarifa, labda maadili mema tokea mwanzo.
Mtokea mwanzo. Baada ya aibu, wakishafanya hivi inakuwa aibu, alafu inakuwa uovu, kwa sababu haitaishia hapo. Wale watu wanaanza kuwa na visasi. Baada ya uovu inaanza kuwa visasi. Yapo mengi katika familia mbalimbali, tunasikia story kama hizo, si ndio?
Ni kweli.
Watu wengi wanaficha, wanaona kama ni jambo la kuficha. Si yanatokea mengi mama Prosper? Tushasikia mtu anachukua mume wa mdogo wake kabisa, tena wa ndoa na watoto, anaingia yeye anazaa kabisa, anaolewa na familia, naona kawaida. Si hapo?
Huwa inatokea.
Huwa inatokea. Je, yule aliyetendwa hivyo ndani ya moyo wake kumebakia nini? Kumebakia nini? Ni kwa nini yatokee yale? Mmezaliwa tumbo moja, watoto wa damu mmoja. Kwa nini yatokee mambo kama hayo kama sio wazazi ambao hawakuhusika? Hili si tatizo la watoto. Yaani mdogo kuchukua mume wa dada yake, kosa ni la wazazi, kwa sababu hawa wazazi inaelekea hawakuwa na nini? Hawakujiheshimu, walikuwa hawana heshima, na hiyo familia haiwezi kuheshimiwa. Ni familia isiyo na heshima. Familia yoyote isiyo na Mungu haiwezi kuwa na heshima, haiwezi kuwa na heshima. Jambo kama hili linatokea katika familia. Wazazi walikuwa wapi? Wazazi ndio wanaohusika. Walikuwa wapi wazazi kuwafundisha watoto wao kwamba hili ni baya, kila mmoja awe na maisha yake kwa nafasi aliyonayo? Lakini wazazi wa leo wanajua tu kwamba akishalipia watoto ada ya shule, anitii, anisikilize kwa ukali na ubabe alionao, ila wanasahau malezi ya watoto. Kumbe leo ninaongea kwa ufupi sana. Heshima, kila mmoja ajiulize, hivi mimi kweli nina heshima? Watu wananichukuliaje? Familia yangu inanichukuliaje? Kwa sababu huwezi ukajifanya kwamba mimi ninaye Mungu, ninaye Mungu. Mungu anaanza kuonekana ndani ya familia, ndani ya familia. Yaani safari ya mbinguni tunaanza kuiona hapa hapa. Kule ni hesabu siku ya mwisho. Tunatakiwa tuanze kuona hapa hapa. Tunasubiri nini? Wote ni wasafiri. Na madarasa haya ni kwa ajili ya kutengeneza safari. Ndio maana lazima ya kuataka, kwa sababu madarasa haya yako kwa ajili ya kutengeneza nini? Njia. Ya kutengeneza njia. Tusipojiheshimu, je, heshima ile tutaenda kuikuta? Kwa sababu kama tukijiheshimu sisi hapa, tukawa na utu, tukawapenda wengine, tukaishi kwa ajili ya wengine, maanake ndiyo kusudi la Mungu. Anamtaka kila mmoja aishi kwa ajili ya mwingine. Ina maana unapojiheshimu utamheshimu na mwingine. Hata binti ambaye hajaolewa, ni msichana mdogo ambaye anajiheshimu, ana ibada ya Mungu ndani yake, anasema mimi nimebeba heshima ndani yangu. Heshima ni utakatifu, heshima ni utukufu, heshima ni hekima iliyopo ndani yangu, ndiyo ibada yangu. Siwezi nikamtenda Mungu uovu mkubwa namna hii wa kuvua hii nguo kwa ajili ya maneno ya huyu kijana anayeniambia hapa. Eti Priska, msichana aliye na hekima ya Mungu hujua kabisa haya maneno haya ninayoyasikiliza hapa au ninayochati chati nayo hapa, mwisho wake ni nini yanachokitaka, si ndio? Unajua kama yale machatting chatting mnarudishiana, anajibu, mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni kuondoa heshima. Lakini binti mwenye heshima huepuka vitu kama hivyo. Hujua kwamba mimi huyu asiniharibie nini ibada yangu, kwa sababu ibada sio kuja Jumapili hapa, unatakiwa uishi na ibada ndani. Yaani sifa ya Mungu, Mungu unamweka mbele. Ukimwangalia huyo kijana unajua huyu ni mharibifu, anataka kuniharibia nini? Heshima yangu, na mimi sitaki kuipoteza nini? Heshima yangu. Leo hii wewe ukimwonyesha yule kijana anajiheshimu, ataenda kukutangaza kwa vijana wengine. Hey, yule binti anajiheshimu, hata mwambie maneno mazuri. Kwanza hataki kupotezewa muda, anajiheshimu. Lakini wewe ukisemesha maneno mazuri tu tayari umeshakubaliana naye, anaenda kukutangaza vile vile. Yule binti kicheche, yaani maneno mawili tu, chipsi, kuku, unabeba unaenda naye. Lazima muweze kuitunza heshima yenu. Mmenielewa wasichana? Watoto mmenielewa? Mtoto mwenye heshima lazima atampenda mwenzie, lazima atamsaidia mwenzie, hawezi kumtukana mwenzie, hawezi kumsukuma mwenzie, hawezi kuchezea nywele zake kama Dorcas anavyochezea nywele za mwenzie. Mungu awabariki sana. Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.